Hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 7 na mwaka wa 957 hekalu lilikamilika. Huu ulikuwa ni mwaka wa 487 baada ya Israeli kutoka Misri. Hapo hekalu linakamilika. Hii ni baada ya kuabudia katika ile hema kwa miaka hiyo yote. Hekalu liliheshimiwa na jamii yote ya Kiyahudi na mataifa yaliyoizunguka Israeli. Sala, dua na maombi vyote vilifanyika hapo, na walio mbali na hapo walisali kuelekea upande wa hekalu lilipo. Kama mtu yuko mbali na hekalu, basi anageukia upande wa hekalu lilipo. Kama lipo mashariki au lipo magharibi, basi ataabudu kwa kuelekeza maombi yake upande wa hekalu lilipo. Kwa lugha ya watu wa dini nyingine wangesema kibla. Ibada zote zilifanyika kwa utaratibu uliotumika katika hema ya Mungu kama vile ambavyo Mungu alimwagiza Musa. Mtazamo wa watu wa zamani kuhusu hekalu. Mtazamo wa kwanza, walikuwa wanalitazama hekalu kama nyumba kamili ya Mungu. Yaani watu wa kale walilitazama hekalu kama nyumba kamili ya Mungu. Tunapoongelea nyumba ya Mungu, ilikuwa haina maana ya kwamba Mungu anaishi pale kama ambavyo sisi tunaishi katika nyumba zetu, bali walikuwa wanatazamia ni sehemu ambapo Mungu hupatikana muda wote na Mungu yuko muda wote katika eneo la hekalu. Hivyo walitazamia hekalu kama nyumba kamili ya Mungu. Lakini mtazamo mwingine juu ya hekalu, walilitazama hekalu kama ni sehemu ya upatanisho. Hekalu ilikuwa ni sehemu ya upatanisho. Upatanisho kati ya mtu na Mungu. Watu waliokuwa wanamkosea Mungu, basi walikuwa wanakwenda hekaluni kwa ajili ya upatanisho, na ilikuwa kuna siku maalum ya upatanisho. Lakini hekalu lilikuwa ni sehemu ya upatanisho kati ya mtu na mtu. Mtu na mtu wanapokuwa wamekosana, wanapokuwa wanawiana, au wanapokuwa wana kesi yoyote, basi walikuwa wakielekea hekaluni kwa ajili ya kupatanishwa. Lakini ilikuwa ni kati ya mtu na jamii. Watu wanapofanya makosa ambayo adhabu yake ni kifo au adhabu kubwa sana, wakikimbilia hekaluni kabla ya kupewa adhabu, basi wanapatanishwa na jamii. Kwa hiyo hekalu ilitazamiwa kama sehemu ya upatanisho. Lakini mtazamo mwingine juu ya hekalu lilitazamwa kwamba ni sehemu ya kuheshimiwa kuliko sehemu zote. Hekalu ilikuwa ni sehemu ya kuheshimiwa kuliko sehemu zote. Ingawaje Israeli kuna wakati walikuwa wanamkosea Mungu na wanamuudhi Mungu, lakini hawakuwahi kulivunjia heshima hekalu lao. Liliendelea kutazamiwa kama ni sehemu ya kuheshimiwa kuliko sehemu zote, hata katika vipindi ambavyo walipotea. Lakini mtazamo wa hekalu kama sehemu ya kuheshimiwa ilibaki pale pale. Na mtazamo mwingine ni kwamba ni sehemu ambayo Mungu anapatikana. Walijenga mtazamo huu kwamba Mungu hupatikana hekaluni. Kwa hii ni mitazamo ambayo watu wa kale walikuwa wanalitazamia hekalu lililojengwa na Sulemani. Pamoja na mambo hayo yote, lakini jamii ya watu wa Israeli walikuwa ni wenye kumtenda Mungu dhambi na kuyaacha mausia yake. Walikuwa ni watu wasiojali lolote kuhusu Mungu na sheria zake, na wakalitelekeza hekalu la Mungu katika hali ya ukiwa na kuvunja torati ya Musa. Mungu alikuwa akiwaadhibu mara kwa mara, lakini walizishupaza shingo zao. Miaka mingi kabla ya mfalme Yosia kulikuwa na mfalme anayeitwa Hezekia. Huyu alikuwa ni mwema mbele za Mungu kiasi cha kuongezewa miaka ya kuishi 15. Lakini katika hiyo miaka 15 aliyoongezewa alimkosea tena Mungu, na kwa kuwa yeye alikuwa katika miaka ya kuongezewa tu, Mungu akaamua kuadhibu kizazi chake. Je, Hezekia alifanya nini? Hezekia aliwakaribisha wajumbe kutoka Babeli na akawakaribisha katika hazina ya nyumba ya kifalme. Babeli ilikuwa ni nchi ya watu waovu, wasio na hofu ya Mungu, waabudu masanamu, Watu wa miungu, wachawi na wachafu. Kuwapeleka katika sehemu takatifu kama ile ilikuwa ni machukizo mbele ya Mungu, na Mungu akatamka laana. Ni laana gani ambayo Mungu alitamka? Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 14 hadi wa 19, maandiko yanasema: Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yaani Babeli. Akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia, zinakuja siku ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matoashi jumbani mwake mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwa amani na kweli katika siku zangu? Unaona mambo ya ajabu katika maandiko haya kwamba Hezekia, pamoja na kwamba Mungu ametamka laana mbaya, laana ya utumwa, lakini yeye alifurahia kwa sababu yeye hatakuwa mtumwa. Kutokana na uovu uliokithiri, Mungu aliamua kulifutilia mbali kabisa taifa la Israeli, kwa maana ya yale makabila 10 au Samaria waliondoshwa na mfalme Shalmanesa wa Ashuru, ambapo mpaka leo hii hawajulikani walipo, isipokuwa mabaki ya watu wachache waliosalia. Hii ilikuwa ni mwaka wa 722 kabla ya Kristo. Yaani hawa watu walitekwa na mfalme wa Ashuru. Enzi hizo Ashuru ilikuwa ni dola kubwa sana ambayo ingeweza kushindana na taifa lolote la kiulimwengu. Kwa hiyo huyu mfalme Shalmanesa aliwachukua hawa Wayahudi au hawa Waisraeli, kwa maana yale makabila 10 mpaka Ashuru na kuwafanya kuwa watumwa, ambapo tangu alienda Ashuru hawakuwahi kurudi tena Israeli, mpaka leo hii hawajulikani walipo. Sasa basi, yale masalia ya wale Wasamaria waliobakia au wale Waisraeli, kwa maana yale makabila 10, yale masalia waliobakia, wale watu wachache ambao walibakia hawakwenda utumwani, waliendelea kubaki Samaria, lakini waliishi katika hali ya ukiwa na wakajichanganya na watu wa mataifa na wakaendelea kuzaana, lakini mbegu yao ilikuwa ishachanganyika na ile asili ya Kiisraeli ikawa inapotea. Hii ndio ikaweka gepu kubwa sana kati ya Wayahudi na Wasamaria. Ukisoma Biblia utagundua kwamba kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya Wayahudi na Wasamaria, kwa sababu Wasamaria ni yale makabila 10 ambayo Mungu aliyafutilia, na yale mabaki yaliyobakia walionekana watu wasio na Mungu, na hata kwa sababu walikuwa wameanza kujichanganya na uzao, basi wakaonekana ni watu wasiofaa kabisa. Utakumbuka katika Yohana 4 kipindi kile Yesu anakutana na yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Yule mwanamke baada ya kuombwa maji na Yesu akamuuliza, tangu lini sisi wa Samaria na nyinyi Wayahudi tunachangamana? Umeona lile swali. Kwa maana hiyo kulikuwa na mgogoro mkubwa kiasi cha kwamba walikuwa hawashei chochote kati ya Wayahudi na Wasamaria. Wasamaria walionekana ni watu wasiofaa. Na moja mfano wa Yesu kipindi kile ambacho alikuwa anafundisha, alisema kulikuwa na mtu alikuwa amepigwa njiani. Wayahudi wakampita, ambaye alikuwa ni mtu wa hekaluni, wakampita, lakini Msamaria ndo alikuja kufanya nini? Alikuja kumsaidia. Sasa katika watu wote nani jirani yake? Kama unakumbuka ule mfano, wakasema ni yule Msamaria mwema. Kwa Wasamaria walionekana si watu wema kabisa, walionekana ni jamii isiyofaa. Lakini unabii unasema ya kwamba Wawa watu watarudi tena katika taifa lao na kukamilika na kuwa makabila 12 yaliyokamilika kama ilivyo zamani. Na watakaporudi ndipo mwisho wa dunia utakapofika, mwisho wa dunia utakapotimia. Na mpaka hivi sasa watu hao wanaendelea kurudi kwa kasi, wanaendelea kurudi katika taifa lao kwa kasi. Na maandiko yanasema kwamba muonapo mtini unachanua, jueni ya kwamba wakati wa mavuno huu karibu. Hivyo basi moja ya ishara inayoelekea kwamba dunia inaelekea mwisho ni kwa hawa watu wanaorudi, wanaoendelea kurudi katika Israeli na kuendelea kukua makabila yale 12. Huo ni unabii. Sasa ipo siku tutakuja na somo hili tu la kuelezea juu ya haya makabila 12 na haya makabila mawili. Tutalielezea sana hilo somo kuanzia kwa nini walijigawa, ilikuwaje mpaka Mungu akayatenga hayo mataifa mawili tofauti, ilikuwaje kuwaje mpaka hapo wanaporejea na mwisho wa dunia inakuwaje. Tutakuja na hili somo. Endelea kukaa mahali hapa katika chaneli ya Hazina ya Kanisa na kuendelea kujifunza vitu vizuri na vitu muhimu kama hivi. Baada ya kuyaona yaliyotokea kwa ndugu zao, huyu mfalme wa Yuda ambaye alikuwa ni mfalme Hezekia alikuwa ni mjanja, akakimbilia kwa Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu na kuomba Mungu awaokoe katika mkono wa Waashuru. Na Mungu kweli akampigania mfalme Hezekia, na hawa hawakwenda Ashuru, ila bali walibaki katika taifa lao la Kiyahudi, wakaendelea na maisha yao. Hivyo basi wale ndugu zao waliishia huko, ila hawa waliendelea hapo. Lakini baada ya kosa la Hezekia kuwakaribisha wale wa Babeli, Mungu akapanga kutimiza laana aliyoitamka. Ila mwaka wa 622 kabla ya Kristo, Mfalme Yosia alikiona kitabu cha Torati ambacho kilipatikana katika hekalu la Sulemani baada ya miaka mingi, ambacho kilikuwa kimetelekezwa. Baada ya kukisoma kitabu hicho, akagundua kuwa taifa lipo mbali sana na Mungu. Akaitisha matengenezo. Matengenezo haya yalihusisha taifa lote la Israeli kurejea kwa Mungu. Na hakuishia hapo, akaamua kulitengeneza mpaka hekalu lililokuwa halizingatiwi. Marekebisho ya hekalu yalianza rasmi mwaka wa 622 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 609 kabla ya Kristo, na kulifanya hekalu lirudi katika sura na mvuto wake mpya. Utasoma Wafalme wa Pili sura ya 22 pale utaona haya matengenezo ambayo mfalme Yosia aliamua kuyafanya. Huyu bwana alikuwa ni mnyenyekevu, alilalua moyo wake, alijinyenyekeza mbele za Mungu na kulirudisha taifa la Yuda ambalo lilikuwa limepotea mbele za Mungu na kukaa katika njia zake. Marekebisho hayo yalikuwa ni pamoja na utunzaji wa vifaa na vyombo vyote vya hekalu, utunzwaji wa hekalu na maandiko ya Torati pamoja na kumbukumbu zote za taifa. Yosia ndiye mfalme mwema wa mwisho katika Yuda, na baada ya kufa kwake uovu ulikuwa mkubwa kiasi cha kusahau jinsi Mungu alivyoadhibu taifa la Israeli au Samaria ndugu zao, yaani yale makabila 10. Mungu aliamua kumtumia Yeremia kutoa unabii wa kutisha juu ya yatakayowapata Wayahudi pamoja na hekalu lao. Unabii huu utauona katika kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari wa 11 hadi wa 12. Utasoma hapo mwenyewe kuona aina ya unabii huu. Ulikuwa ni unabii wenye kutisha uliotaja mpaka majina na miaka 70 ya muda ambao watatumikia huko utumwani, lakini hawakumsikiliza hata Yeremia, ambapo unabii wa Yeremia ulitimizwa mwaka wa 606 kabla ya Kristo, kipindi cha mfalme Sedekia akiwa madarakani, na ulikuwa ni mwaka wake wa 9. Mungu akawatia mikononi mwa Nebukadreza au Nebukadneza mfalme wa Babeli, mwenye roho mbaya, mtu muovu na mbabe kipindi hicho. Kipindi hicho Nebukadreza alikuwa akiutawala ulimwengu wote na wafalme wote walimnyenyekea. Aliwapiga Wayahudi na kuwachukua baadhi yao utumwani Babeli, ambapo mwaka wa 559 kabla ya Kristo alirudi tena akaipiga Yerusalemu na kujichukulia mateka aliyowataka. Na kama hii haitoshi, alirudi tena mwaka wa 586 kabla ya Kristo, na safari hii ilikuwa balaa zaidi. Aliwapiga na kulivunja hekalu lao takatifu. Yaani huyu hakuishia kuwapiga tu, akaona kinachowatia kiburi ili hekalu, akaamua kulivunja kabisa. Walibeba vyombo vyote vya dhahabu, shaba na fedha vilivyokuwa hekaluni na katika nyumba ya mfalme na katika hazina ya hekalu na taifa. Wakavunja kabisa hekalu, ambapo halikusimama tena baada ya hapo kuvunjwa, halikusimama tena, yani hakukuwa na mabakia, yani lilivunjwa kabisa. Na baada ya kulivunja ile hekalu, akawachukua wale watumwa waliobakia akawapeleka mpaka Babeli, ikiwa ni pamoja na uzao wa kifalme kama ambavyo Isaya alitabiri kipindi kile cha Hezekia. Lakini kitu cha ajabu ambacho kilitokea ni kwamba walipokuwa wakilivunja lile hekalu hawakuliona sanduku la agano mahali pake. Na tangu wakati huo sanduku la agano halikuonekana tena mpaka leo hii. Je, sanduku la agano lilienda wapi? Lipo wapi? Kwa leo tutaishia hapa, ila somo hili tutaendelea nalo. Nikuombe uwe karibu na chaneli hii kwa masomo mengi ya Biblia, historia pamoja na maarifa mengi ya kimungu. Usiache kusubscribe chaneli hii, share kwa watu wengine ili tuzidi kupata maarifa ya namna hii. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala wa chaneli hii ya Hazina ya Kanisa. Ninahitaji maombi yako, ninahitaji sapoti yako ya hali na mali, na Mungu atakubariki.